Mkuu wa chuo cha New Mafinga and Allied Institute anawatangazia kozi ya uuguzi na ukunga kwa ngazi ya cheti na diploma na kozi ya ustawi wa jamii kwa ngazi ya cheti na diploma kwa muhula wa mwezi Machi na Septemba 2020 2021.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Na sasa hivi nina umri wa miaka 60. Nifikia mahala ambapo sasa hivi nimestafishwa kwa mujibu wa sheria ya utumishi wa umma.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoa wa Iringa imefanikiwa kurejesha kiasi cha shilingi milioni 19,460,000 kwa mwalimu mstaafu Msuri Chuma kutoka katika kampuni ya mikopo ya Magere Credit Company Limited na Decta Financial Service Company Limited baada ya kufanya operesheni endelevu juu ya wanaojihusisha na mikopo umiza.
Imeweza kumkabidhi mwalimu shilingi milioni 19,460,000 alizodhulumiwa na mkopo bamiza. Ndugu wanahabari, Ofisi ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Iringa katika operesheni inayoendelea ya kuwadhibiti wanaojihusisha na mikopo umiza imefanikiwa kurejesha kiasi cha shilingi milioni 19,460,000 kwa mwalimu mstaafu Bwana Msuri Selemani Chuma. Mnamo mwezi Desemba mwaka 2019, mwalimu mstaafu Bwana Msuri Selemani Chuma ambaye ndio huyu hapa mbele yangu alikopa fedha shilingi milioni 11,900,000 kutoka kwa Magere Credit Company Limited inayomilikiwa na Bwana Juma George Magere kwa ajili ya kwenda kulipa ada za watoto wake wapatao watano pamoja na yatima wawili wanaosoma sekondari na wengine vyuoni. Ndugu wanahabari, mara baada ya kukopa fedha hizo alitakiwa kurejesha marejesho ya shilingi milioni 31,425,000 yakiwa na riba ya asilimia 264, ambapo kati ya fedha hizo alikuwa amefanikiwa kurejesha shilingi milioni 165,000 na hivyo kusalia rejesho la shilingi milioni 30,560,000. Aidha, dhamana ya mikopo hiyo ilikuwa ni vyeti vyake vya elimu, kadi mbili za benki pamoja na nywila, yani password. Ndugu wanahabari, Ofisi ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoani Iringa imejipanga kuendelea na majukumu yake katika robo ya mwaka 2019 2020. Taarifa hii kupokelewa na kufanyiwa kazi, yalibainika mapungufu ya utozaji wa riba kinyume na taratibu za utoaji wa riba za mikopo, jambo ambalo wahusika wa mikopo hiyo walikiri mapungufu hayo. Ndugu wanahabari, kutokana na mapungufu hayo walimtoza mkopo wa riba stahiki, ambapo katika mkopo wa shilingi milioni 11,900,000 alirejesha shilingi milioni 14 badala ya shilingi milioni 30,360,000. Na katika mkopo wa shilingi milioni 1 alirejesha shilingi milioni 1,400,000 badala ya shilingi milioni 4,500,000. Hivyo mwalimu huyu mstaafu Bwana Msuri Selemani Chuma alitakiwa kufanya marejesho ya jumla ya shilingi milioni 34,860,000. Lakini baada ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoani Iringa kufanyia kazi swala hili, alirejesha jumla ya shilingi milioni 15,400,000 na hivyo kuokoa fedha kiasi cha shilingi milioni 19,460,000 ambazo bila TAKUKURU kuingilia kati angedhulumiwa mwalimu huyo. Ndugu, Ofisi ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Iringa inatoa wito kwa wananchi wote wanaojihusisha na vitendo vya rushwa na ukiukwaji wa sheria na taratibu za mikopo kuacha vitendo hivyo mara moja. Aidha, wananchi wanapobaini vitendo hivi Wanatakiwa kutoa taarifa sahihi.
Kwa upande wake, Mwalimu Msuri Chuma aliwashukuru TAKUKURU kwa kuweza kumsaidia, kwani alikwisha poteza matumaini ya kulipa fedha hizo kutokana na riba kubwa, na kuongeza kuwa baada ya kugundua hilo alianza kutafuta njia mbalimbali za kufikisha changamoto hiyo TAKUKURU, ambapo walianza uchunguzi.
Ninao watoto watano ambao wa kwangu wa kuzaa pamoja na watoto wawili ambao ni yatima. Sasa baada ya kustaafu sikuwa na vyanzo vingine vya hela ili niweze kuweza kulipa ada kwa ajili ya watoto wangu wao shuleni. Kwa hiyo benki kule haikuwa rahisi, mtu ushastaafu sio rahisi tena kukopeshwa kwa sababu tayari huna amana ambayo inaweza kukusaidia. Kwa hiyo nikawa nahangaika sasa kutafuta mahali ambapo naweza nikakopa hela. Ndio nilipokutana na taasisi ya Magere Credit and Company ambao walinikopesha shilingi milioni 11,900,000 kwa jumla kuanzia mwezi wa Disemba, ili niweze kulipa watoto wangu wanaosoma chuo. Mmoja anasoma St. John na alipa shilingi milioni 2,500,000, na mwingine ambaye anasoma Mweka shilingi milioni 3, pamoja na hao wengine ambao ni yatima. Kwa ujumla wao ikawa ni shilingi milioni 11,900,000. Pia nilikopa shilingi milioni 1 kutoka kwa bwana mmoja anaitwa Dicta Company, Dicta Company Enterprises ambayo iko Iringa hapa, shilingi milioni 1. Jumla zikawa ni milioni 12,900,000, lakini wote kwa pamoja Magere peke yake alinihitaji nilipe milioni 31, milioni 31 na laki ngapi? Kitu shilingi milioni 31 na nusu. Lakini bwana Dicta yeye aliniambia kwamba nilipe milioni 1 ile nilipe milioni 4,500,000. Nilirudi kuwaomba baada ya kuchukua zile hela na nani, kuwaomba kwamba baada nimeshapeleka watoto shuleni, kwa sababu mtoto asipoenda shule chuo kwa kweli hapo atakuwa ameshafutwa. Nilirudi sasa kuwaomba, asilimia hii mbona ni kubwa sana, naomba kwa mfano hii shilingi milioni 11,900,000 ilikuwa inakuja karibu milioni 200 na asilimia 264. Kwa hiyo niliona hapa ni kiwango kikubwa sana, na nilifikirisha sana jinsi gani nitakavyolipa hela kubwa namna hii. Kwa jumla ikawa inafikia milioni karibu 35,500,000. Kiwango ambacho niliona ni kikubwa, ndipo nikatafakari nifanye nini. Kwa hiyo nilitafakari na kufuata sehemu ambazo niliona kwamba TAKUKURU nikisikia inazungumzwa katika vyombo vya habari, basi ndio nikaja huku ili niweze kusaidiwa nifanyaje. Nilipotoa taarifa hizo, ndio wale watu waliitwa hapa kuhojiwa na wao wakakiri. Walikiri kwamba tumemkopesha huyu bwana kiasi hicho, lakini pia wamekiri kwamba ni makosa. Kila mtu ameandika statement, na katika statement hizo ni kwamba tulifanya kama sasa kuridhiana ni walipe namna gani, kwa kuwa kiwango kile kilikuwa ni kikubwa. Kwa hiyo niliwalipa shilingi 15,400 wote kwa pamoja kutoka hizo milioni 11,900,000. Uliwalipa? Nimemlipa shilingi milioni 1,400,000, jumla ni milioni 15,400,000. Kwa maana katika wao walitaka niwalipe milioni 35 kutoka milioni 19 na milioni 11,900,000. I mean pamoja wote wawili milioni 12,900,000. Walitaka niwalipe milioni 35.
Usha tu usisahau kusubscribe Alama Online TV kwenye YouTube account yetu, lakini pia tufollow kupitia Instagram account yetu Alama Online TV. Kwenye Twitter tunapatikana hivyo pia. Mimi naitwa Fizo kwenye Instagram account yangu Fizo_2 mokomoko, inakuwa sawa zaidi.